سلم يا رفيقي والوله يملي حشاي، وبفؤادي قصة الحب اللي تبعثر من سنين. جيت كل الشوق فيني ويتحكم في خطاي، ساقني لك يا رفيقي في دروب من حنين. جيت أسلم يا رفيقي والوله يملي حشاي، وبفؤادي قصة الحب اللي تبعثر من سنين. جيت كل الشوق فيني ويتحكم في خطاي، ساقني لك يا رفيقي في دروب من حنين. أحمل بكف اعتذاري عن قصوري أو خطاي، سامح اللي دوم حبك لو شمسك ما تبين. يا رفيقي شمس حبك عانقت أرضي وسماي، ورسمت درب السعادة في متاهات الأنين. يا رفيقي شمس حبك عانقت أرضي وسماي، ورسمت درب السعادة في
Watazamaji wapendwa, kwa bahati mzuri katika ligi kama hii au tournament kama hii nimepambana na Sheikh Abu Asya. Nimefurahi sana kuona kuwa tuko na wenzetu ambao wanachangia juu ya jambo hili la kuwasapoti vijana katika michezo. Kwa hivyo nitamtaka atuambie chochote kile ambacho atatuambia ili tupate faida mimi na nyinyi watazamaji.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, hakika mimi nina furaha zaidi kukutana na ndugu yangu Abu Shureim, Allah amhifadhi. Ni tulikuwa ni muda mrefu tumepanga tuonane, lakini hatukuweza. Lakini midhali leo jambo kama hili ambalo kwamba ni jambo zuri limefanya likawa ni lenye kutujumuisha pamoja. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika sina mengi ya kuzungumza, bali napenda kupeana pongezi kwa jambo kama hili ambalo kwamba lililotuleta hapa, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba limewaleta vijana wote pamoja, na ni jambo ambalo kwamba linawafanya vijana kuwa kitu kimoja. Wallahi nalipongeza sana jambo kama hili. Kwa nini kusema hivyo? Ndugu mpendwa mtazamaji, ukiangalia swala zima kama hili la vijana kuwa pamoja na masala ya michezo huwa linawaeka au linawafanya akili zao ziconcentrate katika yale mazoezi, na akili zao zinakuwa ziko busy hasatan katika masala ya zoezi, na pia ni vile vile wanakuwa wako mbali na masala ya mihadharati. Kwa sababu gani? Ikiwa watakaa katika vibaraza watakuwa ni wenye kupeana fikra mbovu, fikra ambazo kwamba hazina msingi. Lakini ikiwa watakuwa ni wenye kufanywa kama hivi, kuwekwa pamoja michezo mbalimbali, kwa hakika ni jambo ambalo kwamba linawaweka mbali na masala haya ya mihadharati. Na jambo jingine, napenda jambo kama hili lisiwe kwamba ndiyo mwanzo, isiwe kwamba ndiyo mwanzo, bali ili iwe ni yenye kuendelea na wala isiwe kwamba ni mchezo wa football peke yake. Napenda kuipongeza AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi kwa ile juhudi ambayo kwamba wako nayo hasatan katika upande wa vijana. Wallahi wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu vijana wanapokuwa wako katika msimamo mzuri, basi wallahi dini yetu itakuwa ni yenye kushikamana vizuri, kwa sababu katika zama za masahaba walikuwa wengi ni vijana, ndio walikuwa wakiipeleka dini mbele. Na jambo la mwisho, napenda kutoa nasaha kwa vijana, hasa wewe kijana ambaye kwamba unanitizama, tujaribuni sana tujiweke mbali na mambo ya mihadharati, tujiweke mbali na mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametukataza.
Tukiona mambo kama haya ya mipira, ya basketball na michezo mingineyo, tujaribuni sana kujiunga ili tuwe ni wenye kujiweka mbali na mambo ya kukaa vibarazani. Mpaka hapa sina mengi ya kuzungumza, nitarudisha usukani kwa ndugu yangu Al-Akh Abu Shureim, Allah amhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sina cha kuongezea mpaka hapo isipokuwa tu ni furaha na kuzidi kuwataka watazamaji wapendwa, jaribuni mutuunge mkono katika mambo kama haya ili tupate kuijenga jamii. Tumezungumza mara kwa mara tukisema kila tukiwajenga vijana ndio tumeijenga jamii. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.